Tuwe tena Kaizer Chiefs. Tusikae tukapata vichwa kujiamini kwamba Simba tutamfunga goli 7 au 8. Mpira Simba na Yanga hauko hivyo. Mpira Simba na Yanga una mambo yake. Umeelewa? Waacha malumbano ambayo yametokea Magoma na mahakama na engineers. Sawa? Ile timu bado yangu mimi nimekabidhiwa na mahakama. Mimi ndo bosi wao. Ndio nakueleza? Mimi ndo bosi wao.
Kwa mpaka sasa hivi mtazamaji wa S500 TV, tupo na mzee Magoma hapa, tuzungumze naye kuhusiana na kile ambacho kimetokea katika mchezo wa Young Africans dhidi ya Kaizer Chiefs, mchezo ambao Young Africans wameondoka na ushindi wa bao 4. Bwana mzee Magoma, kwanza habari yako?
Yes, jambo.
Wema?
Nashukuru niko afya njema, mafanikio na kipato, niko sawa sawa.
Sasa mzee, tuanze kuzungumzia kwanza kwenye engo ya Young Africans mchezo wa leo. Naona Dube ameshine kweli kweli, alafu yule mchezaji wako uliniambiaga Chivaviro kapoteana bwana kwenye mchezo wa leo. Chiva Ranga yule ambaye ulikuwa unamjua yule miaka moja miwili iliyopita ni huyu wa sasa hivi?
Ni wa sasa hivi, lakini hakuingia katika mfumo, hawezi ku control mfumo wa Yanga Afrika. Umeelewa eh? Kwa sababu Yanga iko sawa sawa. Yanga iko vizuri. Na inajua kwamba inacheza na nani. Chivaviro tucheza naye. Kama tumecheza naye tunamjua. Ilikuwa ni kazi rahisi tu ya kumkaba. Ndivyo hivyo mkapotea Chivaviro kwa sababu hiyo.
Half time tu amuita bench.
Ndivyo wanavyotakiwa kama mchezaji akuperform katika mchezo, lazima umweke bench.
Unamuita kwenye mbao.
Unamuita kwenye mbao ndefu afu mgera kule anaingia.
Sawa. Performance ya Young Africans ya leo umeionaje? Maana watu kama vile magoli 4 zimewashangaza watu, wameshangaa sawa goli 4, lakini kwa opponent kama Kaizer Chiefs watu imewapa shida kidogo kuamini kwamba hii ndio Young Africans ya msimu ujao au vipi?
Yanga iko sawa sawa. Yanga Afrika iko sawa sawa. Imetimia kila idara. Huwezi kufananisha na Kaizer Chiefs kwa sasa hivi Yanga. Sawa? Lakini tusijiamini sana kwamba tumemfunga Kaizer Chiefs, bado tunakuja na Simba tutamfunga goli kama zile.
Haiwezekani, tusine matokeo mfukoni.
Sasa zile goli 4 tutamfunga Kaizer Chiefs, tusijiamini sana kwamba tutamfunga Simba ne goli kama zile.
Ndio. Mpira huko hivyo.
Mpira huko tunajuana. Mpira Simba na Yanga tunajuana. Nini kifanyike basi hivyo. Najaribu tu kuambia viongozi na wapenzi walijue hilo kwamba Kaizer Chiefs sio Simba. Simba hata kama inakuwa mbovu. Usiseme kwamba mimi nakwenda kuifunga Simba golini kwa sababu wenyewe mpira wetu tunajuana.
Ndio. Kwa Yanga hata iwe bora vipi? Kwa Simba anaonekana wa kawaida.
Nasemaje? Simba alikuwa ameongoza miaka 4 anacheza mpira yeye. Na ashiki katika mashindano yote ya kombe la Afrika, si ndio? Lakini Yanga alikuwa wachezaji wanajiokota. Sawa?
Ndio. Ndio.
Simba hajawahi kutufunga sisi. Katufunga mwaka huu mmoja tu. Miaka yote 4. Timu tunao mbovu.
Wafunga mara moja.
Funga moja. Mechi zote kutoka draw, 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 draw. Ndio mpira wa Simba Yanga ulivyo. Mchezo wa leo tuwe tena Kaizer Chiefs. Tusikae tukapata vichwa kujiamini kwamba Simba tutamfunga goli 7 au 8. Mpira Simba na Yanga hauko hivyo. Mpira Simba na Yanga una mambo yake. Umeelewa? Kwa hiyo mimi nawasihi tu viongozi na wanachama, sawa eh? Tuwe kitu kimoja, tushikamane.
Sawa, watu waondoke na kitu gani kwenye mchezo wa leo? Yanga hii ya moto, watu wanaanza kusema Yanga ni ya moto na jezi za moto zina neema yake.
Nasemaje? Kimchezo Simba na Yanga, siwezi kusema Yanga nasemaje. Kijezi Yanga moto.
Kwa jezi fulana, t-shirt zile.
Yanga moto. Lakini kimpira na ujua mpira. Mimi mkongwe. Na ujua mpira Simba na Yanga ulivyo. Sawa? Sio kama tumetoa jezi za moto, ni kwamba wale Simba tuwazalau kwamba tukutana 8. Mpira huko hivyo.
Hauko hivyo.
Hauko hivyo. Umeelewa?
Sawa.
Ni kwamba lazima tujipange. Kuanzia viongozi, wanachama wote.
Tuwe kitu kimoja.
Tuwe kitu kimoja. Waacha malumbano ambayo yametokea Magoma na mahakama na engineers. Sawa? Ile timu bado yangu mimi nimekabidhiwa na mahakama.
Mimi ndo bosi wao. Ndio nakueleza, mimi ndo bosi wao.
Kwa mpaka sasa hivi timu iko chini yenu.
Ndio nakwambia mimi ndo bosi wao. Wametaka wakutaka, mimi ndo bosi wao, lakini tushikamane. Sisemi hivyo kwa chuki kwamba eti Madam Magoma kaka hivi basi tumwachie Magoma, no. Hata ukiniachia mimi nitakuwa siwezi timu
Kwa hizi goli 4 hizi lazima Magoma naye pia apongezwe kwenye ushindi wa goli 4. Kama umesema timu si umesema kwamba ni ya iko chini yako wewe.
yangu mimi ndio. Kama kupongeza lazima tupongeze wana Yanga wote, sio Magoma. Ukisema Magoma kama Magoma yuko uwanjani na wote wana Yanga wote tupongezane kwa ushindi wa Mwaipopo nani mpaka wapenzi, yani wanachama wote, Abedi, Mwaipopo, Magoma mpaka Engineer Hersi na uongozi wake, tupongezane.
Mzee Mwaipopo, Abedi, wote Engineers wote pongezana.
Timu yetu ile, sio wananchi.
Ndio.
Mwananchi wenyewe ndo mimi. Umeelewa? Mimi ndo mwananchi.
Sawa. Simba amesema watakupa barua ya ualiko kwenye Simba Day, kwenye Ubaya Ubwela. Na juzi uliniambia kwamba utaitikia wito. Je, mpaka dakika hii Simba shakutafuta? Maana juzi kwenye uzindua walituambia kwamba barua iko mbioni kufikia.
Wito wangu mimi, mwaliko wangu mimi wa mkataba.
Mkataba gani tena?
Yes. Ni kwamba nakwenda kuangalia mechi ya Simba. Mimi si mgeni mheshimiwa. Basi wakubali kama mimi nivae jezi zangu za Yanga. Tena hizi mpya.
Magoma.
Ndio maana nikwambia waje mezani kimkataba.
Bwana pilau nataka uliweke na.
Kubali hilo, wakubali hilo. Mimi sina matatizo, lakini sio kunivesha jezi ya Simba. No, siwezi kuvaa jezi ya Simba.
Sasa pilau tena nataka utie mchanga tena. Siku ya Ubaya Ubwela ni wekundu na weupe. Uwanja mzima wekundu weupe. Sasa utakuweke tena kijani tena natoka wapi tena?
Pilau si la wao. Sawa?
Sherehe ile.
Ndio sherehe, wakinilisha sawa nitakula. Lakini jezi zangu wazifahamu kwamba navaa jezi zangu zile ninazotaka, njano, kijani, nyeusi nitavaa. Wakubali na hilo, tukae katika mkataba. Watanilipa bei gani?
Sawa.
Sawa?
Ndio.
Wakiwa na milioni 30 mimi nitakwenda, haina matatizo.
Wakiwa chini ya hapo
Tutaelezana bwana, tuna 15 nitakwenda vipi? Lakini jezi zangu
lazima usalama pia kuhakikishia usalama wako.
salama nyumbani kule uwanjani mpaka nyumbani kwangu. Yaani huku kuanzia huku kote askari wakae wanamlinda Magoma anapita.
Usalama.
Wataweza hiyo?
Simba
Ma itakuwa kama mimi Samia yani. Itawezekana?
Mo hawezi kushindwa.
Mo.
Mo hawezi.
Kwani nani Mo?
Tajiri.
Si tajiri tu.
Ndio.
Hata ataweza kufanya sawa kama hilo?
Anaweza.
Hii swala la ulinzi na usalama wa taifa bwana. Siwezi kulindwa na Mo.
Hilo na jeshi la polisi.
Usalama wa taifa wa ulinzi wa nchi ndio utakaonilinda mimi, sio Mo.
Sawa.
Sure.
Umemwona Clement Mzize? Wengine wanamuita Didier Drogba.
Moja
Kila akicheza
best ground ni Clement Mzize. Sawa? Na nahitaji kwamba Yanga kila siku wao wanafanya hivyo walivyokuwa wamefanya. Kwa sababu Mzize ni mmoja wa wachezaji ambao katika taifa hili la Tanzania ni mchezaji tegemezi katika timu ya taifa.
Clement Mzize, Didier Drogba wenyewe wanamuita. Performance yake imekukosha?
Imenikosha sana. Mmoja katika wachezaji wazawa ambao wanaweza kuingia katika, yani
Akashindana na professional wa timu.
ndio maana yake anaweza akacheza Ulaya sehemu yote anacheza Mzize.
Anacheza. Bonge moja.
Umri wake kwanza ni mdogo, sawa, ni mchezaji ambaye anategemewa na taifa, si Yanga peke yake, mpaka taifa wanamtegemea.
Ndio.
Na shauri tu kwamba viongozi wa Yanga au benchi la ufundi wampe nafasi Mzize, wampe nafasi.
Wampe nafasi. Kweli. Sasa watu wanajiuliza nafasi yake anayocheza ile pale, kuna Prince Dube, kuna Musonda, pale pale kuna Baleke. Anaroboa kweli pale mbele ya wale watu watatu.
Kwa nini alicheza namba ngapi?
Sio atakuwa ameshika.
Msonda alikuwa yupo?
Double striker.
Baleke alikuwa yupo? Chama alikuwa yupo?
Chama alikuwepo.
Basi nafasi yake Msonda. Yaani Msonda chaguo la kwanza la Tanzania ni Msonda Clement.
Clement Mzize.
Ni Clement Mzize. Sio Clement Mzize. Huo Msonda unamtaja nani? Sawa, lakini chaguo la kwanza la Watanzania ndio Clement Mzize.
Bonge moja la striker.
Moja sweka ana kila kitu. Ana nguvu, anaondoka na mabeki, ana kasi. Ndio wachezaji ambao katika dunia wanaotegemea ni wachezaji kama wale.
Umemwona
Na yule mwenyewe tumekaa naye Mzize, Ni ushahidi kwetu sisi katika Yanga tu kama tunataka tumweke Mzize tuwe naye. Lakini vinginevyo yule mchezaji wa kucheza Ulaya, katika wachezaji wa Yanga kucheza Ulaya ni Clement Mzize.
Sawa. Performance ya Young Africans leo, umeona Clatous amekufurahisha kiwango chake ama bado tu uendelee kumsubiria labda gari inaweza ikawaka huko mbeleni?
Chama
Ndio.
tumemsajili Yanga kiushabiki.
Sio kwa maana ya ushindani kimpira.
Kifutboli Yanga tumsajili kiushabiki. Ni kwamba yule mchezaji wa Simba, mchezaji mkubwa, tunaweza tukamchukua akachezea Yanga. Ushaelewa? Lakini Yanga haipungukiwi na kitu chochote hata kama yule Chama hayupo. Haipungukiwi. Yanga iko vizuri yani. Kila idara imetimia. Kwa hiyo katika vionjo Simba ndo adui yetu na Simba ndo mtani wetu, lazima tumchukue Chama. Sawa?
Ndio.
Yaani hata kama yule hayupo, Yanga haipungukiwi kitu.
Lakini kiushabiki
Kiushabiki sawa, tunamchukua.
imefanikiwa.
Tumefanikiwa.
Lakini kwa maana kimpira
Kimpira sisi hatuna pengo pale la Chama. Ushaelewa?
ndio la Chama.
Kimpira sisi hatuna pengo la Chama. Sisi tuko fit, tuko physical, tuko vizuri.
Sawa. Unazungumzaje Stephane Aziz Ki?
Ki mmoja mchezaji mashuhuri katika, yani simsemei Yanga, namsemea Ki ni mchezaji mashuhuri katika Afrika.
Na anapoelekea
Hot cake ambao sisi tunaweza tukaifanya biashara wakati wote na timu kubwa kutoka Ulaya.
ni Aziz Ki.
Aziz Ki.
Ile ndio karata yenu.
Lulu ya Yanga ndo ile.
Pale ndo kuna pesa pale.
Ile ndo lulu ya Yanga na bei ya Aziz Ki ndo sisi tunapata utajiri Yanga kwa Aziz Ki.
Ukisema mumuuze yule.
Tunafikiria tu. Tuseme labda bilioni 3, 4, kule kuna baya gani? Si hakuna Liverpool? Bilioni 3 haitoshi au 4? Inatuendesha, watatoa. Sawa?
Ewa mzee Magoma, shukrani sana.